Kwa upande nafanya
Weka karibu kisemeo.
mimi natokea katika biashara ya vitenge.
Sogeza kisemeo.
Nimesimama hapa natokea katika upande wa wafanyabiashara wa vitenge. Kiukweli ndio.
Wafanyabiashara vitenge, sawa?
Kiukweli sisi biashara zetu za vitenge tunapitia changamoto nyingi sana sana. Yaani vitenge sasa hivi vimekuwa kama vile ni sawa sana madawa ya kulevya. Yaani havipiti kokote kule. Biashara zetu tukipitisha madukani, hatuna raha, TRA kila kona. Sasa hivi hamna kontena lolote linalopita bandarini, yote yanaenda Zambia. Hamna kontena lolote linaloshuka la kitenge katika soko letu la Kariakoo. Sasa Mheshimiwa Waziri, tunataka utuambie, je, hutaki wakina mama wapendeze? Mheshimiwa Waziri, tumeona kashona kitenge amependeza. Je, hao wengine hutaki Tanzania wakina mama wapendeze katika vitenge? Maana haiwezekani kama vitenge sisi tunafanya biashara tunakuwa hatuna raha. Biashara zetu tunakuwa kama vile ni sasa na wakimbizi. Hebu niambie, kama kontena linatoka hapa linaenda Zambia, lirudi tena lije liuzwe Tanzania, kweli inakuwa hamna hao Zambia hawana bandari, hawana cha nini, wanategemea hapa kwetu. Sisi biashara zetu tukafanyia kule ndio zirudi huku. Kwa kweli sisi tunaumia sana kwa hili kitu, Mheshimiwa Waziri.
Nakusikia, asante sana. Swala vitenge tumesikia. Haya mama yetu, unaweza kupanda hapo?
Asalamu alaikum. Nadhani wananchi wote hapa mnanijua Kariakoo. Ndugu waziri, mwenye waziri mkuu, samahani kwa kukusumbua kutuleta hapa. Tumekuja kukulilia kero zetu. Kwanza, diwani haonekani. Pili, tunaweza kumsamehe kaka yetu Zungu, labda bunge limemzidi. Diwani hayuko kusikiliza hoja zetu. Kuna wale watu wataka baba. Kero! Kuna mama wataka ni kero. Waziri mkuu, naomba twende kaone duka langu ni chambu chambu, nimeshafilisika. Nalipa taka. Anakuja kuniambia store. Store inazalisha taka waziri? Store inazalisha taka? Yaani wamekuwa kero ingine. TRA sasa hivi wanatufuata mpaka nyumbani jamani. Oh. Naomba namba yako, naomba namba ya mtu wa TRA niwarushie picha, sitaki majungu. Wakija kutufuata na kusendia picha, gari na pesa tunazotoa. Tunanyanyasika watu wa vipodozi. Tunanyanyasika, tunakuwa kama mbwa. TRA wanatufuata nyumbani kwa nini? Nyumbani kuna ofisi? Kuna ofisi? Wanatutishia tutasizi. Kwa hiyo tukadange. Tukadange. Naomba waziri mkuu, na mengi ya kukwambia, lakini hapa sio mahali kwa kumwaga mpunga. Naomba namba nije chemba. Sivyo nitahatarisha maisha yangu. Naomba nipe appointment. Appointment. Mimi ni mama Kariakoo, nimekuja Kariakoo nikiwa mdogo, nimeshia darasa la 7, nimeshauza nyumba yangu kwa haya majanga, nyumba mbili. Naomba nikupe appointment za kweli. Ukiwapeleka polisi unageuka nao. Ndio umepeleka ulaji. Mimi nikipeleka mtu polisi naambua kichaa, mara sijui nini, tumekuzoea. Sasa nataka mazoea mkate, naingia kwa waziri mkuu. Asante sana baba. Karibu na kule kwetu kwenye vipodozi, tumnunulie, tumpe mama